Habari wana Dar es Salaam, habari wa Tanzania. Sisi vijana wa ACT Wazalendo wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa upekee zaidi, kwa upekee sana tunamtaka mkuu wa mkoa wa sasa wa Dar es Salaam hawe mkuu wa mkoa kwelikweli na asiwe mkuu wa matukio ya mkoa. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hajikite zaidi katika kutatua changamoto na matatizo ya vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aache wenge, afanye kazi kwa weledi na si miamko kwa ajili ya kumfurahisha aliyemteua. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atatue matatizo ya wana Dar es Salaam ipasavyo. Unapokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akili yako inapaswa ifanye kazi mara mbili zaidi ya wakuu wa mikoa wengine, kwa sababu Dar es Salaam ni mkoa unaobeba matumaini, matarajio na ndoto za vijana wengi kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu. Hivyo ni wajibu wa kiongozi wa Dar es Salaam, ni wajibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha vijana hao wanafikia ndoto zao kwa ajili ya taifa yao. Yapo mambo ambayo tunataka mkuu wa mkoa tumweleze, yapo mambo ambayo tunataka mkuu wa mkoa yatambue, ambayo yanafanywa, yanasimamiwa, yanaratibiwa, yanalelewa na makada wenzie wa CCM. Madangulo yote ya mkoa wa Dar es Salaam yanalelewa na madiwani wa CCM na walinzi wao ni askari kata. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam haikomeshe haraka biashara hii ya madangulo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa sasa wa Dar es Salaam akapitie vema ripoti ya CAG ambayo imetaja halmashauri zote zote za jiji la Dar es Salaam kuhusika na ubadhirifu wa fedha za umma. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wale waliotajwa kutafuna fedha za umma, waliotajwa kufanya ubadhirifu wa fedha za umma, watumishi na watendaji wa halmashauri ambao mpaka sasa wako maofisini, ambao wapo katika mamlaka yake, awachukulie hatua, na wale ambao ni wateule wa rais, amweleze Mheshimiwa Rais, sipo tayari kufanya kazi na watu hawa ambao ni wedhi wa fedha za umma. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atambue Dar es Salaam ni purple and white.